Leo ni leo, inawezekana.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi Na inawezekana.
Leo ni leo.
Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
Inawezekana.
Raha tupate na ustawi
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Ni mzaliwa wa hapa hapa Mwangulu. Zawadi hii imfikie mzee Raila Amolo Odinga, ambapo hii nilikuwa nimemtungia hii nyimbo na sikumpata kumwimbia, na leo nimepata nafasi na nitaimba tu mara mbili, alafu mimi nitakata hiyo nyimbo. Raila wakudza Mwangulu, Raila wakudza Mwangulu upelewe sale kare rais wa Kenya we, kiongozi bora e, Raila wakudza Mwangulu upelewe kale rais wa Kenya we, kiongozi bora e, Raila wakudza Mwangulu upelewe ndede, kiongozi bora kare rais Kenya we ndede, kiongozi bora Raila ukudza Mwangulu bali wewe muveni kura kalikirezi Kenya we ndede, kiongozi bora kale rais Kenya we, kiongozi bora kale rais Kenya we ndede, kiongozi bora kale rais wa Kenya we, kiongozi bora kale rais wa Kenya we ndede, kiongozi bora. Asanteni sana.
Na leo tukiwa hapa, mimi namfagilia kijana wangu Edward Zani Tembe. Ni kijana ambaye tuko naye pale nyumbani, kijana ambaye hana shida. Vile vile nichukue nafasi hii nawaambia, safari hii kijana Edward Zani Tembe huyu ndiye atakuwa dawa.
Tulimkubali yeye kama gavana Mvurya na asitusi ODM, kwa sababu hata yeye ingekuwa si ODM asingekuwa gavana wa Kwale. Alichaguliwa na chama cha ODM. Huyu kijana Edu, huyu ni kijana ambaye ni mkakamavu. Ni vijana wachache sana ambao wana courage kama yake. Ni vijana wachache sana ambao wana manifesto kama yake. Hivi sasa tumeonjaonja tu, lakini nataka niwaambie Raila akiwa rais na kuwe na Boga, maisha yatakuwa barabara sawa sawa. Kwa hayo mengi na machache, mimi nawaambia nawapenda sana, na nataka nisikie nduru kali sana ya Raila niondoke.
Kwa majina naitwa Melda Nyakiti, nasimama kuomba kura ya Raila Amolo Odinga. Tukimchagua Raila Amolo Odinga.
Mimi naitwa Mwanyoa Hassan Muhammad na ndiyo mwenyekiti wa ODM Kwale County. Nimeandamana na coordinator wangu Bwana Nyakiti, nimeandamana na Bwana Issa Boy ambaye ni seneta wetu, na sote pamoja tumemsindikiza na yuko pia Mama Masito, na tunawasindikiza kijana Amkoya ambaye ndiye mwenyekiti wa hili kongamano la vijana. Yeye anatoka Nairobi na nimeona ni vyema mimi kama mwenyekiti wa ODM Kwale niandamane na yeye.
Haya, Mwangulu oye! Mwereni oye! Mimi nilikuwa na nyinyi hapa juzi, na jina yangu kwa wale wanijui, mimi naitwa James Nyakiti. Mimi ni mtu hapa kwenyu, hapa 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 Mwena, hata sio Likunda. Jina yangu ya pale pale, mimi ni Mduruma wa pale pale Mwena. Hawa wanajua hawa, ama sivyo? Nina boma pale, hata niko na watoto pale na mai wa Chiduruma pale. Kwa ndugu zangu wa Mwereni, chagueni Baba Raila Amolo Odinga. Na sisi candidate zetu nawaambia tu kabisa kabisa, sijui nyinyi mmejipanga vipi. Candidate yetu wa ODM Raila akiwa pale juu na Martha Karua, Senator Nisa Boy, Women Rep ni Mama Masito, alafu gavana wetu ni Professor Amadi Boga. Huyu ndio tunamchagua kama gavana wa Kwale County mwaka huu 2022. Na tukiteremka chini tukija hapa, kijana yetu Edward Tembe ndiye atakuwa juu kama MCA wetu wa Kwale County Assembly kutoka Mwereni.
Na anasema yeye haja yake ni kwenda kubadilisha maisha ya watu wa Mwereni, sivyo? Kwa hivyo mtasimama naye. Edward ni kijana mdogo na kazi yake itakuwa ni kazi ya kufanyia wa vijana wa Mwereni kazi, wakina mama wa Mwereni, wazee wa Mwereni na watu wengine ambaye hatuwezi kuwataja hapa, sivyo? Kwa hivyo nyinyi, wakati Senator Issa Boy anaenda kutafuta pesa kule, Mama Masito pia anaenda kutafuta pesa kule kwa national. Sisi tuhakikishe kwamba wale watu ambaye mnawachagua ni watu ambaye wanajua ni watu aina gani. Msichague tu watu kuna uchaguzi. Kama hapa Kenya, mimi nawaambia na mnaweza peleka kwa benki wa ndugu zangu wa Mwereni. Yule rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ambaye sasa Wakenya wote washaamua ni Bwana Raila Amolo Odinga. Hakuna rais mwingine. Wale wengine ni sarakasi, mnaona na sia wanakimbia hapa na pale. Raila ndiye ataokoa hii nchi ya Kenya. Raila ndiye alileta hii ugatuzi. Hata hii stadium nasikia mlijengewa na milioni 11. Hizo pesa zina Raila ndiye alisema pesa itoke kule juu. Walikula milioni 5 hiyo, mimi najua mlipewa 7 peke yake. Raila ndiye alileta hii barabara ambayo mnaona hii hapa Kenya sasa inapita. Hii imefika hapa Bangulu. Hiyo barabara mwaka ujao Senator Issa Boy pamoja na Raila watatafuta pesa ya kuifikisha wapi? Kinango. Alafu hiyo barabara inaenda mpaka Kwale. Ya Kwale sinatengenezwa sasa. Inaenda kuungana na ile ya Samburu. Sasa ukitoka huko ukitaka enda Nairobi urudi kule Mombasa unapita na huko. Kwa hivyo mimi naomba wale mengine, wale watu wengine ambaye wanaongea wale wanasema yao. Na Kenya ishaamua. Nyinyi watu wa Mwereni, kama mtu bado anakuja hapa anadanganya nyinyi na mambo ya wheelbarrow, wheelbarrow unapeleka wapi? Nyinyi watoto wadogo hawa wanataka kusoma, utapatia wheelbarrow wapeleke wapi? Mtu anakuambia ati yeye ni hustler na ana helikopta 10. Akija hapa muulizeni ile miradi waligawana na Uhuru Kenyatta katikati mwaka 2013, akachukua nusu, Uhuru akachukua nusu. Nusu ya Uhuru ndio tunaona hizi mabarabara zake, zile nusu ziko wapi? Alikula mpaka muibia Uhuru pia. Uhuru anasuka pesa hana kwa mfuko, asachukua akapotea naye. Kwa hivyo wale ni sio watu ambaye wanaweza pewa nchi. Yule mimi ndio najua mambo yake. Hii mambo ya Kenya Power, unaona hizi polls nyinyi hamjui, lakini hiyo tutakuja zungumza kama kuna siku iko. Mimi nitawatolea uchi yake niwaweke juu ya meza ambapo utasema mzee Nyakiti inanuka, hata afadhali ufunike wachane naye. Pigeni Raila Amolo Odinga kura, sawa? Na hii timu yetu ambayo tumekuja naye. Kwa hivyo mimi bwana chairman, hii event ilikuwa ni ya vijana, naona ndio wako wengi. Nataka kuinvite bwana Makoya.
Kuingia katika siasa baada ya baba alikuwa ni ndugu yako marehemu. Kila wakati nilipokuwa namuona Mheshimiwa Boy akija katika runinga na anasema niseme nisiseme, alafu anarudia nini? Sema. Niseme niseme nisiseme, niseme nisiseme. Sasa watu wa Kwale, mimi nataka kuelezeni jambo moja, kwamba imefika mahali sisi hatujakuja hapa kuambieni ujumbe wa uongo. Sisi tunaishi Nairobi, sisi tunaishi na baba, sisi tunaishi karibu na vifaa vya serikali. Tumekuja kuhakikisheni kwamba msiwe na dukuduku. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiye rais wa Kenya kutoka tarehe 9. Wakati mmeketi hapa Kwale, jamani, kura inaruhusiwa kila mtu kufanya kampeni yake, lakini kampeni ya baba mwaka huu, wana Kwale mmesimama na baba kwa muda, lakini hata hawa ndugu yetu ambao wamesimama na baba na sasa hii wamehama, tafadhalini mwambie, inafika mahali binadamu anakuwa na fadhila. Hakuna mtu yeyote ambaye amesimama hapa Kwale hajapitia mikono ya baba. Isije ikafika saa hizi ambapo baba anaelekea Ikulu na wanakwale hamuko pamoja na baba. Nyinyi mko pamoja na baba ama hamuko pamoja na baba? Mikono ya baba niweze kuiona. Wanakwale, mimi nawahakikisheni kama kijana wa baba, nawahakikisheni kama kijana ambaye anaonana na baba mara kwa mara, kwamba endapo baba anaingia tarehe 9 na najua kwamba anaingia, mimi mwenyewe nikishirikiana na viongozi wenyu, Hata leo tutamweleza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwamba tumekuwa Mwereni na barabara ya lami inaishia pale Mwereni. Unapoingia baba, hakikisha kwamba watu wa Mwereni barabara yao inazidi kupita kuingia Samburu vile mzee Nyakiti amesema. Jambo jingine ambalo ningependa kusema wana Mwereni na wana Kwale, Mheshimiwa Issa Juma Boy, sisi kama vijana wa baba tunasema kwamba wewe ni mtu ambaye umekomaa kisiasa. Chairman Mwanyoa umekomaa kisiasa. Mheshimiwa Masito mmekomaa kisiasa. Endapo kwamba nyinyi mtapata shida hapa Kwale na mnaona kwamba kuna shida, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga analo jeshi. Tuko tayari kuja hapa kulinda kura ya baba tarehe 9 mpaka tuhakikishe kwamba baba amepata kura zote za Kwale. Na sisi tunapokuja hatukuji kwa mzaa, tunakuja kwa
Tungeomba mpatieni baba foot soldiers wenye watafanya nini? Watamsaidia kufanya kazi. Akiwa pale juu, wenye watakuja kuwasaidia hapa chini ni kina nani? Ni watu wenyu tu hapa huku nyumbani, si ndio? Na mkitupatia watu shupavu, hata kazi ya baba itakuwa ni rahisi, si ndio? Sasa sisi tuko hapa siku ya leo, tunaomba kura ya baba Raila Amolo Odinga, tunaomba kura ya ODM kuanzia juu hadi chini. Umesikia vile tunasema? Kura ya ODM kuanzia juu hadi wapi? Sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, saa hizi wakati huu ndo tunajua uzuri wa kuwa kwa uongozi. Wakati huu ndo tunajua uzuri wa nini? Kuwa kwa uongozi. Na hiyo uongozi tutaipata tu mkitushika mkono, tumpeleke baba pale juu, mpeleke kina Issa Boy pale juu, mumpeleke profesa pale juu, mumpeleke mama Masito, mumpeleke kijana nani? Zani. Si ndio? Kura ya hao wote, kura ya ODM, nipatieni kura ya ODM wote. Kura ya ODM iko wapi? Haya, nimweleze baba nini? Nipatieni ujumbe wa baba. Ujumbe wa baba. Ujumbe wa baba. Ujumbe wa baba ni the fifth, ndio? Na inawezekana. Na ishakuwa, si ndio? Asanteni.